Habari, kwa majina naitwa Janeti George Kasale, ni afisa muuguzi msaidizi kutoka katika hospitali ya St. Elizabeth almaarufu kwa Padri Babu. Leo tutaenda kuongelea kuhusu mada inayosema jinsi ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama ambaye tayari ana maambukizi kwenda kwa mtoto wake. Sasa tutajifunza namna ya kuzuia maambukizi, maana inawezekana kabisa mama mwenye maambukizi akazaa mtoto ambaye hana maambukizi, lakini kwa kuzingatia haya yafuatayo. Kabla sijafika huko mbali, kwanza nitatoa maana ya nini, maana ya virusi vya ukimwi. Maana virusi vya ukimwi ni kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa tutaenda kuzungumzia sasa mambo ambayo yanaweza kuzuia maambukizi kwa mtoto ambaye tayari mama ana maambukizi. Jambo la kwanza lazima mama ambaye tayari ana maambukizi awe ni mfuasi mzuri wa dawa. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba hivi yule mama ambaye anatumia dawa zake vizuri ambazo ni za ARV zinamsaidia yeye kwanza kuimarisha kinga yake na kupunguza wingi wa virusi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata mtoto anapokuwa tumboni na mama akiwa anatumia dawa zake vizuri, hata wale virusi wanakuwa wamelala, yaani wanakuwa tayari hawana nguvu kama vile tofauti na mtu ambaye hatumii dawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mama awe mfuasi mzuri wa dawa zake za ARV. Hii utaijuaje? Cha kwanza ni kufuatilia mahudhurio yake katika sehemu ya kuchukulia dawa ambacho ni CTC. Kwa hiyo mama akiwa anakunywa dawa vizuri inamsaidia yeye pia kumkinga mtoto wake. Kwa nini? Anakuwa anadhoofisha vile virusi, mwisho wa siku inakuwa sio rahisi kumwambukiza mtoto anapokuwa tumboni. Pointi ya pili, mama mwenye virusi vya ukimwi huwa kuna utaratibu wa kuchukua wingi wa virusi kila baada ya miezi 6. Sasa kuna idadi ambayo mama hata akiwa nayo inakuwa sio rahisi kumwambukizi mtoto, ambayo hiyo idadi angalau mama awe na chini ya kopi 50, au kama mama akichukuliwa damu kwa ajili ya kupima wingi wa virusi inabidi hata vile virusi visionekane. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema inakuwa ni TND, kwamba target not detected. Mama ambaye anakuwa na virusi ambavyo vinakuwa yani viko chini ya kopi 50 au havionekani kabisa, pia inakuwa sio rahisi kumwambukiza mtoto ambaye yuko tumboni kwake. Pointi ya tatu, kipindi sasa mama huyu anapoenda kujifungua katika sehemu ya kujifungulia alimaarufu kama labor ward. Kwa yule muuguzi anayempokea kwanza lazima achukue tahadhari nzuri za kumzalisha yule mama. Cha kwanza kabisa muuguzi lazima azingatie mtoto anapozaliwa, yaani baada ya mama kujifungua inabidi kitovu kikatwe mapema. Kwa nini? Lengo ni kwamba ile damu ya mama na mtoto isichangamane, ili pia hiyo pia inazuia virusi visimfikie yule mtoto ambaye anakuwa amezaliwa. Lakini pia tunashauri kama mama ambaye anajifungua kwa njia ya kawaida, tunashauri sana mama asiongezewe njia. Kwa nini? Mama anapoongezewa njia ni rahisi kutokwa na damu. Sasa kama tayari ana maambukizi alafu ukamuongezea njia, kipindi cha kujifungua yule mtoto anakuwa ni rahisi kumwambukiza. Kwa hiyo tunashauri sana wakunga, unapomzalisha yule mama ambaye ana maambukizi, tunakushauri usimuongezee njia. Yaani jitahidi kuepuka kumuongezea njia. Kwa sababu gani? Tunaepusha mama asije ile damu yake ikachangamana na nani? Na mtoto. Lakini pia tunashauri jamani, sisi wakunga tupo kule katika sehemu ya kuzalishia wamama, tusifanye ule utaratibu wa kufanya mama maji yale yatoke. Kuna nazo kutoka kwa mama tunasema mama ana tunasema ni artificial rupture of membrane. Yaani kwamba kuna namna tunafanya ili mama maji yale yatoke. Sasa tuache ile hatua itokee yenyewe, ifanye iwe ni spontaneous rupture of membrane, lakini tusifanye ujuzi mwingine. Hii pia itapunguza kwa asilimia kubwa maambukizi kutoka kwa mama ambaye tayari ana maambukizi kwenda kwa mtoto wake. Lakini sasa tunaenda katika pointi ya 4.
Pia tunashauri yule mtoto sasa baada ya kuzaliwa kutoka kwa mama yake ameshaandaliwa vizuri tu, baada ya kutoka sasa eneo la labor ward, mama analeta mtoto wake, tunashauri mtoto aanzishiwe dawa kinga ya virusi vya ukimwi, kitaalamu tunaita ni Nevirapine, kwamba watu ambao katika hatari ya maambukizi ni kwamba wamezaliwa na wenye maambukizi, tunashauri baada ya kuzaliwa waanzishiwe dawa kinga ya virusi vya ukimwi ambayo kitaalamu tunaita ni Nevirapine syrup, na hii inatolewa kulingana na uzito wa mtoto kwa muda wa wiki 6. Baada ya hapo pia tunashauri yule mama ambaye amejifungua baada ya hizo wiki 6 akaanze kliniki ya mtoto katika sehemu ambayo anachukulia dawa. Kwa sababu gani? Hii itasaidia kufuatilia kwa ukaribu mama pamoja na yule mtoto. Lakini pia huwa kuna vipimo ambavyo vinachukuliwa kwa umri fulani wa mtoto. Kwanza kipimo cha kwanza kitachukuliwa kuanzia wiki ya 6, mtoto akifika miezi 9, alafu mtoto akifika mwaka na miezi 3, alafu mtoto akifika mwaka na nusu. Huo ufuatiliaji pia kwa vipimo hivyo inasaidia pia kutambua, je, mtoto mpaka muda umri huo akiwa salama. Tunaonyesha kwamba mtoto atakuwa ni kwamba yuko salama, kwa hiyo pia tunafanya nini? Tunatafuta namna ya kupunguza yale maambukizi katika ufuatiliaji wa nini? Wa vipimo vya mtoto. Lakini pia cha mwisho huwa tunasisitiza sana, mama mwenye maambukizi tunamshauri aweze kutumia maziwa ya mama pekee, kwamba yule mtoto wake ampe maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Kwa nini nasema bila kumpa kitu chochote? Kwa sababu yule mtoto kama anaweza akipewa maji au akiweza kupewa maziwa ya mbadala ya Lactogen, ni rahisi kwenda kuchubua utumbo. Alafu yule mama akamnyonyesha ile maziwa yake, pia inakuwa ni rahisi kwa nini kumwambukiza yule mtoto. Lakini mama akitumia maziwa yake ndani ya miezi 6 inakuwa sio rahisi kumwambukiza yule mtoto. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini pia nazidi kuwasisitiza na kuwaomba wananchi na watu ambao wanatuangalia, wanatufuatilia kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Tunatumia jina la St.Elizabeth Hospital jamani, lakini pia tunawakaribisha kwa ajili ya huduma mbalimbali. Na tunatoa huduma mbalimbali, wagonjwa wa nje, wagonjwa wa kulaza, wagonjwa wa ndani. Tuna daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa wanawake, daktari bingwa kwa upasuaji na huduma nyingine nyingi zinapatikana kwetu. Karibuni sana na asanteni.